Video ya leo nataka nielezee kwamba mfumo gani tukaweza kutusaidia sisi tutoboe. Kwa maana jinsi nilivyoangalia haraka haraka, kumchomoa Pochettino ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Pochettino ameipeleka Chelsea fainali. Na fainali ya Carabao ukishinda unapewa tiketi ya kwenda Europa. Kwa hiyo anaweza akabolonga kwenye ligi, lakini akiweza kumpiga Liverpool manake anaingia Europa, atakuwa amemaliza mafanikio yake ya msimu huu. Hata kama kwenye kumfunga Liverpool tuna asilimia 20 kwa 80. Ila ndo hivyo, fainali ni fainali, huwezi ukajua. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu jamaa anaweza asitoke, lakini tunawezaje kutafuta matokeo mpaka dakika za mwisho? Nikabidi niangalie Chelsea mechi zake kwa magoli tu yote ambayo tulikuwa tunafungwa, tumefungwa kwa staili gani? Nikaja kugundua vitu vingi ambavyo siwezi kuvielezea leo, nadhani nishavielezea hapo awali, ila nikagundua mfumo ambao unaweza ukatutoa msimu huu, hata kama sitaki nikubali, kwa sababu huu mfumo nauchukia. Wote ambao mko darajani mnajua nauchukia huu mfumo vibaya mno, lakini hakuna jinsi, ni mfumo wa back three. Kwa sababu gani? Tuna mawinga ambao hawapendi kukaba, hawapendi kurudi nyuma kusaidia kukaba. Tuna mafullback ambao wengine wanajua kukaba, kwa mfano Gusto anajua kukaba, ila wengine hawajui kukaba, ambaye ni Ben Chilwell. Thiago alijaribu kwenda kumsaidia game ya Wolves na yeye akakimbizwa kama kuku mwenye udondo, ila siweze kumlaumu, umri ushamtupa. Na pia tuna mabeki wa katikati ambao ni wapumbavu kwenye kukaba. Disasi pamoja na ndugu yake akina Badiashile, wale wote ni genge la wauni tu, marastafari ya wale. Thiago Silva ni mzee, ila mpaka leo tunamtegemea, bila yeye hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo inabidi tutafute njia ya kukaa na mtu karibu yake aweze kumsaidia kwenye kukaba. Tuna viungo wawili ambao wametoka katika mfumo wa nafasi. Hapa namuongelea Enzo pamoja na Caicedo. Caicedo amecheza na Mac Allister. Mac Allister alikuwa na uwezo wa kupanda mbele na kushuka, lakini kupanda kwake sio kuingia kushambulia. Kupanda kwake ni kusogea karibu ya boksi, kusaidia kupress juu, kukabia juu. Kwa hiyo Mac Allister alikuwa na nafasi ya kuzunguka, ikampa Caicedo pia nafasi ya kuzunguka. Kwa hiyo kajikuta kwamba ni midfielder wawili ambao wanapenda nafasi, na pia kwenye muda wa kushambuliwa Mac Allister alikuwa anawahi kurudi kukaa karibu na Caicedo ili kuhakikisha mpira upiti katikati. Hicho kitu hakihusiani na uwezo wa kujituma uwanjani. Hicho kitu ni intelligence ya mpira, akili ya mpira, kujua ni muda gani niwe wapi, muda gani niwe wapi, ni intelligence. Na tunavyoongelea kuhusu intelligence ya mpira hapa tunamuongelea Enzo Fernandez, sio Gallagher. Enzo Fernandez ndio mtu ambaye anaweza akakaa na Caicedo akawa na uhuru, akampa Caicedo uhuru, na muda huo akaweza kujua muda gani nirudi kumsaidia Caicedo, muda gani nitoke. Kwa hiyo mfumo ambao nimeuweka ndo kama unavyoona hapo, ya Nkunku mbele, Palmer na Sterling, Enzo na Caicedo, Gusto na Ben Chilwell, Colwill, Thiago pamoja na Disasi. Hapa kwa Colwill anaweza akakaa Badiashile kwa sababu Colwill nahisi ameumia, ila kama akirudi afunike pale. Sasa huu mfumo kama unavyoangalia, back three ina aina mbili. Kuna back three ya kushambulia na back three ya kukaba. Back three ya kushambulia kinachotokea ni hivi: huyu Palmer anasogea mbele pamoja na Nkunku pamoja na Sterling, wanaingia ndani ya boksi, alafu huyu Ben Chilwell anapanda juu mpaka winga ya kushoto, Gusto anapanda juu mpaka winga ya kulia, alafu Enzo anasogea hapa kati, Caicedo anasogea hapa kati, Thiago anasogea hapa, Colwill pamoja na Disasi wanasogea hapa. Hapa maana tunamshambulia mtu. Caicedo anabakia hapa hapa katikati kulinda katikati. Colwill anasogea mpaka hapa, Disasi anasogea hapa pia. Caicedo anakuja chini hapa. Alafu kule anakuwa. Kwa maana yake ni nini sasa? Enzo Fernandez ana uhuru wa kuzunguka popote hapa ambapo mpira utaenda. Disasi anamfunika Gusto, Colwill anamfunika Ben Chilwell, Caicedo anabaki pamoja na Thiago Silva kusaidia kwenye counter. Na unakumbuka kwamba Thiago Silva hana kasi. Kwa hiyo Caicedo lazima akae hapa kusaidia kupiga counter. Kwa hiyo hivyo ndo maana ya kushambulia katika mfumo wa back 3. Hawa watatu wanakuwa ndani ya boksi. Narudia tena, ndani ya boksi. Sio Sterling acheze winga, kwa sababu Sterling akibaki na Ben Chilwell upande wa huku, Gusto akabaki na Palmer upande wa huku, ndani ya boksi anabakia Nkunku peke yake. Na kwa sababu Nkunku ni mfupi, hata upige cross kiasi gani hataweza kupata header. Kwa hiyo ni lazima Sterling awe ndani ya boksi, Palmer awe ndani ya boksi, tuna overload nani ndani ya boksi. Gusto ndo asogee kwenye winga. Sasa Ben Chilwell ana tabia ya kufosi kuingia ndani, alafu anamuacha winga ndo abakie nje. Huo ndo mchezo wa Ben Chilwell. Inabidi Pochettino amwambie Ben Chilwell, acha upumbavu. Wewe ni beki, kufosi kuingia ndani ya boksi unaharibu mfumo mzima. Unless hiyo timu iko pungufu, tunatafuta njia ya kupass line beki yao ambayo imepanda juu. Lakini kama wanachezea low block, yani watu wamekaa nyuma, lazima ndani ya box awepo mtu mwenye uwezo wa kufunga. Wewe beki kaa pembeni kupiga cross. Alafu Enzo ndo anakuwa anasaidia kuzunguka hapa. Umeona hii free roll hii? Hii ndio free roll ambayo anabidi aichezee Enzo. Na kwa sababu ana creativity, ana akili, ana intelligence, anaweza kujua wapi niwe wapi, muda gani na wakati gani. Muda huo Caicedo naye ana free roll. Umeona eh? Anaweza akakimbia, anaweza akachagua upande wa kupiga tackling na vitu kama hivyo. Umenisoma? Ndivyo jinsi mpira unavyoenda. Disasi anabakia huko na Colwill. Hii ni kipindi tunashambulia. Kipindi tunashambuliwa. Hii hatujiulizi mara mbili. Thiago, Disasi, Colwill. Umeona nilivyoingiza eh? Wako ndani ya box. Gusto Colwill vipi, mbona kwa namzuka kukaba kijana? Gusto anakuja hapa, Ben Chilwell anakuja hapa, Caicedo anakuja hapa kumlinda Thiago Silva, Enzo anakuja hapa, Sterling anakuja hapa, Palmer anakuja hapa. Nitawaeleza kwa nini. Alafu Nkunku anakuja hapa. Kwa nini Palmer sijamweka pembeni, nimemweka hapa katikati? Kwa sababu kuu moja. Unavokuwa unashambuliwa, unatafuta mpira wa counter. Na kubreak counter, Enzo na Palmer ndo wenye uwezo wa kupiga pasi za counter. Palmer ukimpeleka pembeni, maana yake unamforce Enzo pekee abakie kupiga counter, kitu ambacho ni kigumu. Hilo la kwanza. La pili, unavoweka katikati wengi, unamforce timu pinzani achague kupitia pembeni. Na kwa sababu una mabeki watatu wa katikati warefu, hata cross ipigwe kiasi gani haiwezi kupenya hapa. Sasa Gusto anabakia mwenyewe, lakini iko hivi, Palmer anaweza akaja kumsaidia Gusto, sio kwenye pembeni, akasaidia hapa. Gusto akienda kumpress huyu jamaa, tayari kuna Palmer na Gusto anamkaba mtu mmoja. Disasi anatanua kuja kufunika namba ya Gusto. Caicedo anashuka chini kuja kusaidia hii namba ya karibu na Disasi. Umeiona hii ngoma inavyokaba hii? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpira ukienda kushoto, Gusto akimkaba, Disasi anasogea kufunika namba ya Gusto, Caicedo anakuja kufunika namba ya Disasi lakini kwa juu kidogo. Palmer naye yuko pale kusaidia kwenye kiungo. Mmeanza kunielewa? Ikienda winga ya kushoto hakuna shida kwa sababu kuna Sterling pamoja na Ben Chilwell, hakuna shida hapo. Ndivyo jinsi tunataka tukabe. Alafu Enzo yuko hapa katikati bado anaendelea kufunika. Ndio mfumo jinsi ya kukaba. Nkunku anabakia free. Na Nkunku kubakia free kwake asikae katikati hapa. Kwa sababu gani? Akikaa katikati ataikewa mabeki wawili warefu, itakuwa ngumu. Kama ana akili aje achezee pembeni hapa. Hapa pembeni kidogo. Yaani ikipigwa counter, isipigwe counter kupitia katikati, ipigwe counter kupitia upande wa pembeni. Kipindi hiko Nkunku anaikimbizia mpira kwenda kwenye counter.
Sterling anaenda kuitafuta pembeni upande wa kushoto, Palmer anaenda kuitafuta hapa katikati kama false nine. Sasa kumbuka Palmer alikuwa kiungo, Nkunku ambaye ndio striker anapeleka counter upande wa kulia, maana yake anamstretch beki wa katikati aliyekuwa naye hapa katikati kumfuata upande wa kulia. Kwa hiyo beki wa katikati akitembea na Nkunku kwenda upande wa kulia anaacha gap hapa katikati, ambapo ilo gap ndo anaenda kulipasua Palmer katika ile counter. Alafu Sterling asikimbilie katikati, kwa sababu akikimbilia katikati atafosi mabeki pamoja na viungo wakabaji wa timu pinzani kuja katikati. Anabidi akimbilie pembeni kwenye posti ya upande wa kushoto. Kwa hiyo manake Sterling ana stretch mabeki, Nkunku ana stretch mabeki, anaingia ndani ya box kama false nine ni nani? Ni Cole Palmer. Ndivyo jinsi counter inavyotakiwa kupigwa. Nadhani nimeshamaliza kuelezea hapo. Sasa basi, kwa staili hiyo ninaamini 100% tutatoka na matokeo. Hiyo ninaamini 100% tutatoka na matokeo, tukijiandaa na msimu ujao ili tuweze kubadilisha mabeki, kwa sababu mpaka sasa hivi mabeki wetu hawa ni chemsha bongo. Ndio jinsi mfumo utakavyokuwa. Nadhani nimeelezea kwa mapana sana. Ngoma ikiwa ngumu itabidi tumuingize Gallagher, lakini Gallagher tunatoa mshambuliaji mmoja, tunatoa Sterling kwa sababu Sterling ni mkimbiaji, ana akili ya mpira. Ni mimi Big P, sign out.